Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kipindi chetu cha Jumbe Zangu. Ujumbe wa leo unasemaje? Tumsikilize ndugu yetu aliotuma ujumbe huu. Anasema, assalamu alaikum Sheikh, mimi nipo kwenye ndoa kwa miaka 5 na mpaka nimeweza kuishi kwenye maisha ya ndoa vizuri. Mtihani ya kwenye ndoa hayaishi, ila huu mtihani wa safari hii ni mgumu kweli Sheikh. Mme wangu alikuwa ni mume aliyekamilika, mwenye kutimiza majukumu yake kwa uzuri sana, ila ghafla naona ameanza kubadilika. Siku hizi hanionyeshi mapenzi kama zamani, hadi najiuliza nimefanya kosa gani? Hata kutabasamu nyumbani imekuwa ni mtihani. Naam, anatimiza majukumu yote, ila nahisi kuwa hana furaha ndani ya ndoa yake. Je, mimi nifanye nini ili niweze kuinusuru ndoa yangu shekhe? Naam, ndugu zangu, hili ni swali ambalo limeulizwa na ndugu yetu mwanamke wa Kiislamu katika kutaka kuinusuru ndoa yake kama tulivyolisikia. Ni kweli kabisa kwamba maisha ya ndoa hayaishi kuwa na matatizo, misukosuko, kuna mabonde, kuna miteremko. Hii ni kawaida ya ndoa zote, mpaka hata ndoa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zina misukosuko na mabonde, milima na miteremko kama zilivyo ndoa zetu. Hiyo ni kawaida, tunakubaliana hivyo kimsingi. Lakini dada yetu anauliza au binti yetu anauliza kwamba katika kipindi chote cha miaka 5 ndoa imekwenda vizuri kwa mapenzi, kwa maelewano, lakini amehisi kwamba kuna tatizo kubwa limejitokeza, mume wake amebadilika. Na dalili za kubadilika ni kwamba haonyeshi furaha, hata kutabasamu hatabasamu. Hii ni dalili kwamba haridhiki na ndoa yake, kwa tafsiri ya binti yetu. Mimi nikwambie binti yangu uliouliza, mdogo wangu, dada yangu, vyovyote utakavyokuwa, ni kwamba kwanza, jazakillahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe khairi, kuwa umejali ndoa yako, umeona utafute suluhu na ufumbuzi wa tatizo ili uweze kuisaidia ndoa. Kuna wanawake wengi haya yanayotokea katika nyumba zao, lakini wanayapuuza, wasema potelea mbali, anune, acheke, abadilike, afanye anavyotaka, shauri yake, atajua yeye mwenyewe ananunia mimi kitu gani. Mwanamke wa aina hii ni mwanamke ambaye hajitambui. Mwanamke wa kweli ni yule ambaye anapeleleza mabadiliko katika tabia za mume wake. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bi Aisha radhiallahu anha. Alikuwa anapeleleza tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajua wakati gani ameridhika, amekasirika, mapenzi yake yanakuwa yuko vipi. Alikuwa anafuatilia mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukaribu sana, mpaka siku moja akamfuata akamwambia, ya Rasulullah, kaifa hubbuki li, yani mapenzi yako wewe yakoje kwangu mimi, nataka niyajue, yani daraja yake, percentage. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mapenzi yangu kwako wewe Aisha ni kama fundo la kamba lililoshika barabara. Kwa hiyo Aisha alikuwa akimwona Mtume amekuja amehuzunika kidogo, hayuko sawa sawa, anamfuata anambia, ya Rasulullah, kaifa aluqda, ule fundo la kamba likoje, limelegea kidogo au liko vile vile? Mtume anamwambia Aisha, liko vile vile, usio na wasiwasi. Anataka kujua daraja ya mapenzi imeshuka au imepanda. Huyu ndio mwanamke wa Kiislamu. Na we dada yetu uliouliza, umekwenda vizuri sana, unataka kujua daraja ya mapenzi kwa mume wako na kuiokoa ndoa yako. Niseme sasa, ndoa zinajengwa na nguzo kubwa tatu. Ya kwanza ni utulivu, ipo katika Qur'ani, utulivu. Ya pili ni mapenzi, almawadda. Lakini ya tatu ni rahma, ni huruma. Hizi ni nguzo tatu za ndoa. Inapo nguzo moja inapolegea, basi ndoa nzima inatikisika. Hii nguzo ya utulivu ndio ambayo inapelekea katika hayo matatizo ambayo labda unayaona ndugu yangu uliotuma ujumbe huu, kwamba mume anakuwa sasa hivi anarudi nyumbani yuko serious. Jaribu kutafuta sababu zinazompelekea awe vile. Kwanza jitathmini wewe mwenyewe, muamala wako ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi uko vipi. Inawezekana unamtuhumu mtu, lakini kumbe yule mtu anaakisi mabadiliko yako wewe mwenyewe nyumbani. Inawezekana mwanzo, siku za nyuma, ulivyokuwa unampokea, nyumba yako ilivyokuwa, ulivyokuwa ukimhudumia, ulivyokuwa ukimfanyia, umebadilika. Kwa hiyo kama wewe umebadilika, ni automatically reflection kutoka kwake kwamba na yeye amebadilika. Sasa wewe unahisi unamuona mwenzako yuko vile, labda yeye anashindwa kukwambia, na angepata nafasi ya kutuma ujumbe angesema mke wangu amebadilika katika miaka 5. Kwa hiyo kwanza jitathmini wewe mwenyewe, uone je, uko vile vile, hujabadilisha kitu chochote. Ukijiridhisha katika hatua hiyo, nenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata, ndugu yangu, binti yangu, ewe mwanamke wa Kiislamu na wote wanaotusikiliza, ongea na mume wako. Huyo ni mume wako ambaye unalala katika kitanda kimoja, katika paa moja, saa ingine mnajifunika shuka moja.
Sawa, ni vazi lako, mtu wako wa karibu kabisa, zungumza naye kitu ambacho kinaitwa pillow talking, hadithi za mito. Yaani kuna mto uko hapa na mto uko hapa, mmekaa mnazungumza. Unamwambia kama ni baba fulani, kama jina utakavyomwita wewe mwenyewe, siku hizi nakuona mwenzangu umebadilika kidogo, hata tabasamu lako hatulioni tena nyumbani, unakuja mahmum, umebeba vitu kichwani, mimi ndio mke wako, niko hapa, nihadithie yale ambayo na uwezo wa kukusaidia, nitakusaidia, yale ambayo yananihusu mimi, kama nimekukera nitajirekebisha. Lugha nzuri kabisa. Hakuna mwanamme anaweza kukataa kuzungumza utakapozungumza naye katika lugha ya ihtiram, ya heshima na mapenzi kama hayo. Lengo na makusudio ni kutafuta suluhisho la tatizo kwake mwenyewe. Mimi siweza kukusaidia sana kwa sababu sielewi, lakini naweza nikakupa njia za kukufahamisha. Mimi na uhakika ukishazungumza na mume wako, kama ana matatizo yake kazini, kwenye biashara zake, kuna watu wamemletea maneno kuhusu wewe akashindwa kukueleza, atakufahamisha. Atakwambia mke wangu umebadilika, atakupa maelezo yake yote. Atakwambia mke wangu sio wewe, kazini napata tabu sana hivi na hivi na hivi. Mke wangu sio wewe, madeni yamenizidia na ninadaiwa kila sehemu, kila kona. Mume wangu, mke wangu sio wewe ulionisababishia niwe hivi, isipokuwa ni labda maradhi. Hataki kukwambia, labda kaona na maradhi fulani. Anawezekana kuna siri inampelekea kuwa vile. Wewe utaelewa siri ile, na kama inakuhusu utairekebisha, lakini kama inahusu maeneo mengine, kazini, madeni na vitu vingine, wewe utakuwa ni sababu ya kumliwaza. Hivi ndivyo alivyokuwa Bi Khadija radhiallahu anha, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril kumsalimia, ni kwa sababu ya kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangalia tabia zake. Saa nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuja nyumbani kwake kwa Bi Khadija, anashindwa kula chakula. Saa nyingine usiku halali, mpaka Bi Khadija anamwambia, ya mume wangu mpenzi, kitu gani kinachokusumbua? Niambie, kama kinahitaji pesa, pesa zangu zote ziko chini yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimemuona mtumwa akiadhibiwa leo sokoni, Muislamu mwenzetu anaadhibiwa kwa sababu ya dini yake, na watumwa wengi wanaadhibiwa, mimi nashindwa kulala kwa sababu ile. Kumbe hajamnunia, hajamkasirikia Bi Khadija, amenuna kwa ajili ya akhira yake, kwa ajili ya maumivu anayopata katika umma wake. Inawezekana mume wako akawa katika hali kama hiyo, kuna mambo yanamsumbua, inawezekana ni kazini, kuna mambo yanamsumbua, inawezekana ni tabia zako zimebadilika, kuna mambo yanamsumbua, inawezekana ni maneno ya watu yameingizwa dhidi yako, kuna mambo yanamsumbua, inawezekana binadamu, kuna vitu vinapungua katika mwili wake. Kwa hiyo ni vitu vya wewe kuvifahamu na kumsaidia. Wewe ni msaidizi wake kumrudisha katika hali yake jinsi ilivyokuwa. Mmeishi miaka 5, mapenzi yenu hayawezi kuwa kama yalivyokuwa mwanzo mlivyoanza kuoana. Yanavyokwenda na umri unavyozidi kwenda, mapenzi yanahama kutoka kwa nyinyi wawili yanakwenda kwa watoto. Sasa wewe unahisi kwamba yamepungua, lakini hayajapungua, yamegawanywa tu. Yalikuwa kwako 50-50, lakini ametoa 20 amepeleka kwa watoto, na wewe umetoa 20 umepeleka kwa watoto, umebaki na mapenzi 30-30. Kwa hiyo unahisi yamepungua, lakini ukweli ni kwamba yako pale pale, isipokuwa mazingira, umri unavyokwenda, familia kukua, watoto kuongezeka, yanasababisha yale mapenzi yahame yaende sehemu nyingine. Wewe usiwe na wasiwasi, maadamu hujafanya kosa lolote, mume wako unavyomsifia jinsi alivyo, zungumza naye. Kama kuna jambo linakuhusu, rekebisha kwako. Kama linahusu mazingira ya kazi na watu wengine, mpe ushauri uliokuwa mzuri, simama naye bega kwa bega katika wakati kama huu, na kamwe hatakusahau. Lakini cha mwisho kabisa, kithirisha kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiweze kuitengeneza ndoa yenu. Na dua maarufu ni kumwomba Mwenyezi Mungu katika dua iliyopo katika Qur'an ambayo inatuambia tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kusema Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun, e Mola wetu tupe sisi kutokana na wake zetu na familia zetu qurrata ayun, tupe kitulizo cha macho yetu. Hii ni dua ipo katika Qur'an, lakini maulama wanasema ni dua ambayo unaiomba kwa ajili ya kutengeneza mapenzi baina yako wewe na mume wako au wewe na mke wako, lakini vile vile kuitengeneza familia yote kwa ujumla. Allahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.